Asalamu alaikum kwa Waislamu wote, Watanzania wote. Tumsifu Yesu Kristo kwa Wakristo wote, Watanzania wote. Mungu awe nasi. Mungu mwenye utawala wa dunia na vitu vilivyomo ndani ya dunia atulinde, atupe hekima, atubariki na atunyoshee mahangaiko yetu yawe yenye baraka na mafanikio. Nataka nizungumze na wewe Mtanzania, nisikilize kwa muda mchache, halafu nitahitaji comment hapo chini, ucomment kwa hichi ninachokueleza wewe. Wapo watu wengi sana ambao wanapenda sana kuongelea mambo ya watu, mambo ya watu wengine, halafu ya kwao wameyaweka kando, wameyaficha chini ya carpet au nyuma ya mlango. Na hii ni kwa sababu mtu ya kwake hayatazami, ila anatazama ya watu wengine. Nina maana moja tu. Kuna watu wanasema kwamba vijana fanyeni kazi, na kuna mtu anasema we kijana jitume. Nikwambie tu bro, na niwaambie ukweli, hakuna kijana asiyependa kujituma, right? Kama mngejua tunavyohangaika huku mitaani, huku tunafanya kazi hata ambazo ziko nje ya uwezo wetu, msingekuwa mnasema hivyo, msingekuwa mnaongea. Ambacho mngeweza kukifanya, mngezunguka kama sio Tanzania nzima, basi Dar es Salaam nzima ya peke yake, ukajua kwamba ni vijana wangapi wanaohangaika huku wakitafuta riziki. She, watu wanafanya kazi, ila tu engo ndizo ambazo hazikamiliki, engo ndizo ambazo hazishiki hatamu. Nenda stereo, angalia watu wanavyohangaika, angalia kina mama wanavyotaabika, angalia vijana wanavyosurubika. Nenda Mabibo, she, huku nimezungumzia kwenye masoko. Sasa nenda mitaani huko chimbuko chini kabisa huko, uone watu wanavyopanda na mazege juu ya magorofa. Hizo si kazi wanafanya? Sema tu kwamba kazi zinatofautiana, usitake kuwatia watu ujinga na kuwaona kwamba wao hawafai au wao hawafanyi kazi. Mjomba, neno la fanya kazi, acha maneno, lina matabaka matatu, lina matabaka matatu. Neno la fanya.